Na mtazamaji, kama unavyoweza kuona hii ni barabara kutoka huku. Huku ni mwambao wa kutoka Kyela ama boda. Kama unaweza kuona hizi gari zinapita hapa zinaelekea, gari zinazoelekea boda kule mpakani kwenda Malawi, lakini kuna zile zinazoelekea Matema kwenda Kyela mjini pia. Kwa hii ni barabara inayotoka jiji la Mbeya kuelekea Malawi, na mimi nimebahatika kutembea moja kwa moja kufika huku. Jina langu naitwa Hwae-n Mwandandila, mwana diplomasia kijana wa kale, niite Apostle Hwae-n Mwandandila, mwandishi wa habari na mtangazaji kutoka Baraka FM Radio. Nimetembelea hapa kwa ajili ya tukio zima la sikukuu ya vijana B kutoka kanisa la Moravian Tanzania, jimbo la Kusini, katika ushirika wa Busale. Kwa uzuri kabisa hapa, hii ni barabara unavyoweza kuiona kwa uzuri. Huku mkono wangu wa kulia ni mwambao kwenda jiji la Mbeya, huku ni kutokea Malawi. Kyela ni kabisa kunaonekana kule, lakini barabara ni hii hapa. Sasa twende sawa, nimekwambia niko ushirika wa Busale hapa Kyela, na nataka kukujuza tu, unapoona hii miti kuna minazi kama minazi hivi, kuna mikokoa, mikorosho. Yes, hizi ni nguzo. Kwa hivyo huu umeme unapozwa Kyela kisha unarudi huku. Hapa ndicho kibao chenyewe hiki, kama unavyoweza kuona, Kanisa la Moravian Tanzania, Jimbo la Kusini Magharibi, ushirika wa Busale. Kibao kinaonyesha mwaka 1954 Kyela. Ni pia box au CLP 79. Mwanakomando ameshinda, tumfuate. Ukiona hivyo basi unajua ni Moravian. Na kumbuka Mbeya ni kanisa la Moravian Tanzania, jimbo la Kusini Magharibi, lakini huku ni kanisa la Moravian jimbo la Kusini. Na sasa twende sawa. Muoneshaji wangu wa kamera, hebu waoneshe sasa jengo la kanisa lenyewe jinsi lilivyo kwa uzuri kabisa. Jengo ni hili. Tayari wale ni baadhi ya watu wametoka ibadani na unaweza kuona kwa uzuri. Sasa hebu ngoja twende tufahamu machache kutoka kwenye ushirika huu hapa, na tutafahamu kwa upana kabisa kile ambacho kimenifanya kuwepo huku ni kitu gani. Kwa historia wanasema kanisa hili limeanza mwaka 1990, oh no, mwaka 1964. Huu ushirika wa Busale ni kama Rusekelo kwa tafasiri ya Kiswahili, kufurahia ndio tafasiri. Busale ni neno la Kinyakyusa hilo, Kibantu hicho. Na nikukumbushe tu kwamba mbali ya kwamba nimekuja kama mtumishi wa Mungu katika kuhubiri, lakini mimi ni mtangazaji kutoka Radio Baraka FM Radio 107.7 iliyoko jijini Mbeya, ambayo inamilikiwa na kanisa la Moravian Tanzania jimbo la Kusini Magharibi, lakini inajumuisha karibu makanisa yote. Sasa kama unavyoweza kuona kanisa hili lilizinduliwa na askofu. Kuna IB, sijui kirefu chake ni nini, is IB Sen Naam, isi wa kanisa la KMT, ina maana ni Rungwe. Imezinduliwa tarehe 24 Juni mwaka 1964, yaani limezinduliwa date 24 June 1964. Ni muda mrefu sana, ni kama takriban miaka mingapi sasa hivi kwa hesabu ya haraka haraka? Ni kama miaka inakaribia miaka 60 hivi.
Mwaka 64 ukipiga hesabu pale 64 hadi mwaka 84 ilikuwa ni kama miaka 20. Mwaka 2004 40, 2014 2020 ni miaka 60 ambayo kanisa lime. Tuna mtumishi wa Mungu hapa, angalau hata kwa dakika moja mbili hapa tuzungumze naye. Sogea karibu hapa. Bwana Yesu asifiwe.
Amina, amina.
Hapa tuko Busale, ni kanisa la Moravian, na wewe ni umeamini muda mrefu sana hapa.
Ndio, ndio. Ndio, ndio.
Tunatamani kufahamu kwa uchache kabisa. Binafsi yako kwanza jitambulishe kwa watazamaji wetu wa Mwandandila Online TV Chunya.
Kwa jina langu naitwa Nikiswiga Mlenga, nikiwa mwenyekiti wa ushirika wa muda ambaye sasa mchungaji kwa mahama, sasa amekuja mwingine. Kwa sasa nimemkabidhi mchungaji ambaye ameshafika, anaendelea na kazi ya uongozi ndani ya kanisa letu.
Nikuswiga Mlenga, Nelson Mlenga.
Nelson Mlenga.
Nikuswiga, pengine kwa udhoefu wako tangu wewe kuamini kwako ni miaka mingapi mpaka hivi sasa? Umeamini mwaka gani kuokoka sasa kuanza kusali ushirika huu?
Uhakika ni kwamba nimeanza mwaka 89 nimepata kipaimara, lakini kuingia rasmi ndani ya kanisa ni mwaka 92.
Mwaka 92.
92.
Kwa hesabu ya haraka haraka mwaka 92 ni kama miaka 32 umekuwepo hapa.
32.
Kwa una historia ya kutosha sana.
Ndio, ndio. Ndio, ndio.
Pengine kwa muda ambao umekuwepo hapa na umeshuhudia mambo mengi sana. Ushirika huu umekuwa ni kwa kiasi gani? Unafahamu namna ambavyo mmekuwa mkimtumikia Mungu, na je, kuna shirika zingine ambazo zimezaliwa kutokana na ushirika huu ambazo tayari zinaendelea kuwepo huko?
Ni uhalisia kwamba ushirika huu kwanza ulitokea kila ushirika mmoja unaitwa nani? Ipiana. Ulipokuja hapa sasa Usale hii imezaa Rema. Baada ya kuzaa Rema imekuja kuzaa kwa mara nyingine ya mwisho imezaliwa Ibanda. Maana zimezaliwa shirika mbili kutokea ushirika huu.
Leo tarehe 26 Mei 2024, Jumapili. Ni Jumapili ambayo umekusanyika na umeshawahi kuwa mwenyekiti wa vijana.
Ndio.
Yes. Ni mafanikio gani ambayo tungali binafsi yako unaweza ukajivunia kwa muda ambao umekaa kama mwenyekiti wa vijana kwa faida ya watazamaji wetu?
Ni kwamba kwa faida tuseme kwa matazamio kama nilivyotangia nimeingia katika uongozi wa vijana toka huko nyuma hatukuwahi kurekodi hata siku moja, hakuna waliorekodi. Lakini nilipoingia kwenye uongozi wangu mimi tumerekodi karibuni CD 3. Tumerekodi CD 3. CD ya kwanza tuliita jina la Stefano, lakini baadaye tukaamua kubadilisha jina tukaambia sasa ni Messi Choir. Katika Messi Choir tumerekodi CD 2. Mpaka sasa nimefikia kwa kipindi hiki mwaka 2000 na mwaka huu uchaguzi uliopita, nikasema wapendwa, umri wangu umeshakwenda, basi naomba tu ikiwezekana apokee mtu mwingine. Kwa hivyo sasa nimemwachia kiongozi mwingine ambaye ndiye aliyechaguliwa, ambaye anaendesha kwa kipindi hiki katika uongozi.
Wow. Hii ni habari njema. Na sasa msikilizaji, kwa sehemu tu umeweza kumsikia mtumishi wa Mungu Nikuswiga, nikushukuru sana. Na sasa ngoja nikuonyeshe walau ndani ya kanisa uweze kuona. Uchukua kanisa ndio hili ambalo unaliona. Historia inaeleza kwamba kanisa hili limejengwa kipindi cha wamishonari. Kwa na wewe utaungana na mimi kwamba nikukumbushe tu kwamba kanisa hili limejengwa tangu mwaka 64 ambapo barabara ya Mbeya Malawi ilikuwa haijajengwa. Hii barabara imejengwa mwaka 1972. Ngoja nikuonyeshe kwa sehemu, ukiangalia pia muundo wa madirisha na kuonyesha ni la kimishonari. Ngoja tuingie ndani utaona. Kama unavyoweza kuona, kanisa hili limekaa lina pembe tatu kimsingi, kwa maana pembe ya kwanza ni hii mashariki, ni kama limekaa kama msalaba. Pembe ya kwanza ni mashariki, ni huku unaona kuna dirisha moja, na upande wa kushoto kwangu nilipokaa katika inchi ya kwanza kuna madirisha mawili, na upande wa mkono wangu wa kulia kuna madirisha mawili. Usishtuke, leo ilikuwa ni sikukuu ya vijana, kwa hiyo kama unaona viti vimetawanyika ni kwa sababu walikuwa wakifurahia. Na sasa hii ni laini ya kwanza mashariki. Huku kuna ofisi moja.
Nasogea kidogo.
Tayari.
Yeah.
Kama nilivyokujuza hapo awali mtazamaji wetu ya kwamba tuko ushirika wa Busale, na ulibahatika kusikia wengine, lakini huyu ndiye mchungaji mwenyeji hapa, mtumishi wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen. Amen.
Kwa faida ya watazamaji wetu wa MWANDANDILA TV, wanatamani kufahamu unaitwa mchungaji nani na tuelezee kwa ujumla ibada ya leo.
Mimi naitwa Mchungaji Joachim Mwasongwe, ndio mchungaji wa ushirika huu wa Busale. Ibada leo ilikuwa ibada ya sikukuu ya vijana B, na tumemwona Bwana sana kwenye sikukuu hii, na mtumishi wa Mungu Mwandandila ndiye aliendesha mahubiri katika ibada hii, lakini pia hata jioni ya leo pia ametufundisha semina jioni hii. Watu wa Mungu wamemwona Mungu kupitia mtumishi wa Mungu Mwandandila. Tumejisikia baraka Bwana amefanya kwenye ushirika wa kwetu. Ni muujiza kwa kuwa vitu kama hivi vilikuwa vifanyiki mara nyingi kwenye ushirika huu, lakini sasa tumeanza na tutaendelea kufanya kila ambapo Mungu atatoa kibali kwa ajili ya huduma hii.
Amen. Pengine ushirika wa Busale, location unapatikana wilaya ya Kyela.
Muondoe kwa yule.
Pengine tunatamani kufahamu ya kwamba kwa uzoefu wako umeshatembea shirika mbalimbali, ulishawahi kuwepo Ruvuma kule, umekuwepo Siukula, pengine umekuwepo na wapi sehemu nyingine, maeneo mengi mengi tu.
Pita.
Walau tunatamani kufahamu tu ni mafanikio makubwa kiasi gani ambayo unajivunia mtumishi wa Mungu mchungaji Mwasongwe wa ushirika wa Busale katika kanisa la Moravian Tanzania jimbo la Kusini.
Asante sana ndugu mtangazaji. Ukweli nimepita kwenye shirika nyingi sana kwenye jimbo la Kusini. Nilianza kazi kwenye ushirika wetu wa Kyela mjini, nilianzisha kazi kule Kasala, ndio kituo changu cha kwanza, lakini baadaye nimekuwepo KCM, shirika KCM nilianzisha. Kutoka pale nimeenda mahali panaitwa Chilemba kule Ileje, nimekaa Chilemba miaka 3. Baada ya pale nirudi nienda Mbeya katika chuo chetu, chuo kikuu cha Tumaini, chuo cha Theolojia Masanja. Nimepata shahada yangu pale ya theolojia. Baadaye nimeenda ushirika wa Masoko, nifanya kule miaka 6 ushirika wa Masoko. Baada ya kutoka ushirika wa Masoko nikaenda kuchukua kwenye chuo kikuu chetu cha Tumaini Bachelor in Education. Mimi ni mwalimu pia wa masomo ya science.
Professional. Wow.
Yeah, by profession nimesoma pale Tumaini University na kupata bachelor yangu ya ualimu kwa masomo ya chemistry na biology. Baada ya hapo nimeenda Ruvuma kufanya kazi kule, nimerudi tena kwenye jimbo letu la Kusini kufanya kazi Kinanasi huko Masukuru, baadaye Shukura, ndio sasa nipo hapa Busale.
Naam.
Mara nyingi pale ambapo nafanya kazi nimemwona Mungu sana akiendesha kazi yake vizuri na watu wakiongezeka kwa idadi kubwa na mambo makubwa Mungu anafanya mahali pote ambapo napita.
Amen. Kwa faida ya watazamaji wetu, ungekuwa na neno gani la kuweza kuwa la baraka ikiwa ni pamoja na kuwakaribisha sasa katika kanisa hili kuabudu?
Na kusema kweli, siri moja kubwa katika maisha yetu ya kiroho ni pale ambapo watu wanakuwa na imani zao, lakini imani haitoshi kuwa na imani peke yake. Imani inakuja kwa matendo. Watu wakiwa na imani alafu wakiwa na matendo ya kumtumikia Mungu katika hali zote, kiuchumi, kanisa la Mungu linaweza kusogea kwenda mbali.
Naam.
Mahali pengi ambapo kanisa la Mungu linakuwa na ugumu ni pale watu wanakuwa na imani lakini wanakuwa na ugumu wa kumtumikia Mungu kwa mali zao.
Naam.
Lakini pale ambapo mtu unachukua jukumu la kumtumikia Mungu kwa mali zako, kuna mafanikio makubwa sana, na ndio hayo Mungu anatenda kila mahali anapofanya.
Na mtazamaji, huyu ni mtumishi wa Mungu mchungaji Mwasongwe wa kanisa la Moravian Tanzania jimbo la Kusini, jimbo la Kusini. Tupo katika kanisa la Moravian ushirika wa Busale hapa Kyela, na nina hakika umebarikiwa sana kwa kuendelea kufuatilia makala zetu na utapata mambo Kemkem yanayohusu ibada ya leo na historia nzima ya kanisa hili. Tafadhali endelea kufuatilia MWANDANDILA TV, The Hopeever Changing World. Langu jina naitwa Hwae-n Mwandandila, mwana diplomasia, kijana wa kale kutoka MWANDANDILA TV na Baraka FM Radio. Endelea kubarikiwa.